Tutazungumzia leo kuhusu ibada ya Imamu Bukhari na fadhila zake na uchamungu wake na wema wake. Yaani ulama wa zamani mpaka awe alim alikuwa ni mtu mwema Sheikh. Kana Muhammad ibn Ismail yakhtimu fi Ramadana fi nahari kulla yawmin khatma wa yaqumu ba'da tarawih kulla thalath layalin bi khatma. Imam al-Bukhari kwenye mchana wa Ramadhani alikuwa anamaliza kila siku Qur'ani mara moja. Yaani Ramadhani ikiingia anamaliza Qur'ani mchana tu, anaizungukia Qur'ani mara 30. Mwenzangu wewe hata mara moja imekushinda. Na tarawih ambayo wanasali juzu ili umalize, unaikataa, unaikimbia. Na akimaliza kusali tarawih alikuwa anasoma tena Qur'ani, anaigawanya vipengele vitatu, yaani juzu 10 10, usiku tatu anamaliza. Sasa chukua mara 30 amemaliza mchana, chukua na mausiku matatu matatu kwenye 30 anaimaliza mara moja, inakuwa ni hesabu ngapi? Malizia mwenyewe. Kwenye Ramadhani watu wameishi na Qur'an, mwezi wa Qur'an, shahru Ramadhan. Kwa Ramadhani inaingia ni ule ule, hauna mabadiliko wala huna tofauti yoyote. Ndio maana Allah aliwarufaisha hawa watu, wallahi. Uko na elimu zako lakini ibada hamna. Subhanallah. Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq anasema kana Abu Abdullah yusalli fi waqti as-sahar 13 rak'a wa kana la yuqidhuni fi kulli ma yaqum faqult araka ta'milu ala nafsik wa lam tuqidhni qala anta shab wala uhibbu an ufsida alayka nawmaka. Imam al-Bukhari alikuwa, hiyo ni Ramadhani imekwisha, siku za kawaida anasali mwishoni mwa usiku rakaa 13. Yaani alikuwa anaamka mwishoni mwa usiku anasali rakaa 13. Sio zile rakaa zako za kudokoa dokoa, rakaa 13 safi ndefu. Na alikuwa ni amshi. Mwanafunzi wake anasema, nikamwambia Imam, naona kama unajikazia sana, kisha pamoja na kujikazia basi au niamshi nikutoe upweke tusali pamoja. Akamwambia wewe ni kijana bado ungali kijana, na mimi sipendi nikuharibishie usingizi wako. Tupata faida hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema alikuwa anasali usiku, anamwamsha wakati wa witri, anamwamsha Aisha asali witri. Hii ni dalili kwamba unaweza ukaacha ukamwacha mke wako kalala au ukasali usiku, haina neno. Sasa sema haki yangu bana, haki yangu. Naam, haki yako, si unalala mwanzo usiku pamoja naye, lakini mwishoni unasali, au unasali mwanzoni, mwishoni unalala naye. Na hii inatupa faida tena pia, tuwatizame watu, tuwapeleke kadiri ya imani zao jinsi zilivyo, hasa ikiwa jambo si la haramu. Hao ulama wa Kiislamu walikuwa sio watu wa kawaida katika uchamungu wao. Anasema Imamu Dhahabi kwa isnadi mpaka Huko kwa Imam Bukhari. Siku moja Imam Bukhari ameitwa kwenye sherehe, afwan, hapana kwenye sherehe, kwenye bustani. Yani zamani ilikuwa kama leo siko na vila, unaitisha wenzako mnakaa mnakula. Zamani ilikuwa ni mtu yuko na bustani lake. Mmoja katika marafiki zake akamwitisha Imam Bukhari na wenzake katika bustani, yani out, kule tunaita kutoka out. Wakasali dhuhuri. Baada ya kusali dhuhuri, Imamu Bukhari akasali sala ya sunna, sala ya sunna ndefu. Kuna wale watu wanasema mimi sijawahi kuona sala ya sunna ya hivi ndefu. Zipo Sheikh. Alipomaliza kusali akawa ameinua kanzu yake, akawaambia aliokuwa pamoja nao, nitazameni ndani ya nguo yangu kuna nini? Walipofungua wakakutana matashi au kovu au tundu 16 au 17 kaliwa na kunguni au torotoro, mwili wake umeharibika. Wakamwambia, kaifa lam takhruj min as-sala awwal ma abaraka, kwa nini haukutoka ndani ya swala mwanzoni tu ilipoanza kukuuma? Qala kuntu fi suratin fa ahbabtu an utimmaha, nimekuwa niko kwenye sura nikawa napenda niimalize. Maanake aliathirika na hiyo sura, hakukumbuka Sheikh, hakukumbuka habari kama iko na anangafa, kama iko naumia. Hao ndio masalafu na swala. Unaingia kwenye swala unaanza sasa, ndio unaanza fikra na kutoa miayo tena sala yako, yani unadokoa sala ya dhuhuri unaisali kwa dakika 2. Napenda nimfahamishe hapa. Tunasema sasa si tumeamrishwa usafi, sasa ndio usafi kweli huo? Watu wa zamani kwa kinyume na leo, watu wa zamani walikuwa wanaishi kwenye nyumba ziko na majani. Kuangukiwa na midudu kama hiyo ni kawaida, sio kusema eti ni mchafu aoge nguo zake, ya kweli hiyo. Tena pia watu wa zamani walikuwa wanasafiri mwendo mrefu, miezi, ule muda wa kufua nguo, ule muda wa kuweka nguo kwenye usalama, ule muda wa kubadilisha nguo, kuna wakati ulikuwa ni mchache. Tena zamani nguo zilikuwa ni chache pia, kwa hiyo wako na udhuru. So mtu na yeye aikae kama kisa wanavyofanyaga wasufi, mchafu huyo hakoja ananuka, kichwa kimeshakarika, eti anamfuatia Imam Bukhari kunguni torotoro sema umefahamu vibaya. Anasema Abdullah al-Amuli. Kuna watu wako hivyo Sheikh, anakwambia nafuatilia maswahaba, yuko na nguo zake chafuka nikufue, kauka nikuvae, ndio nguo zake. Yaani mpaka mtu anafanana nguo zake. Eti mimi nafuatilia maswahaba bana. Fuata nyayo za maswahaba. Sasa hawa basi wanafuata nyayo za maswahaba. Lakini Mtume swalla salam alikuwa na nguo zake anapamba Sheikh, piga pamba wakati wa minasabati fulani. Akikutana na watu muhimu anapiga pamba. Akienda Ijumaa anapiga pamba Mtume swalla salam, siku ya Eid anapiga pamba Sheikh. Pata wageni anapiga pamba. Lakini siku zingine anavaa tu nguo za kawaida za wamaskini kile kipindi. Tena alikuwa anapenda usafi, ananukilia vizuri. Abdullah al-Amuli anasema waditu anni sha'ra fi sadri Muhammad bin Ismail, wallahi nimetamani laiti ningelikuwa kanywele kwenye kifua cha Muhammad bin Ismail. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Waarabu wanakuwa na nywele kwenye vifua, kwenye mwili. Katika habari za Waarabu, hata Mtume alikuwa na nywele kwenye kifua, kwenye mwili. Unamwaibisha mtu na nywele kwenye kifua, unamwaibisha.
Unaambia mtu huyu uchafu uchafu na manywele manywele, sio uchafu huyo wewe. Tofauti hiyo ya mwanamke na mwanaume. Al-Firabri ni katika wanafunzi wa Imam Bukhari. Anasema kuna siku nimelala kwa uchamungu wa Imam Bukhari, nimelala nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayelala kaniota ni mimi, ni mimi. Fa inna shaytana la yatamathalu bi shaytana, hawezi kujifananisha na mimi. Faqultu, Mtume akaniuliza aina turidu, unaenda wapi? Firabri ni katika wale walipokea hadithi kwenye Sahih Bukhari, tunakuwa tunasema ahyana kwenye mkadima tumesema sana ni wale walipokea kitabu cha Imam Bukhari, ni mwanafunzi wa Imam Bukhari. Yaani Imam Bukhari anampa hadithi anaandika, wale waandishi wa Imam Bukhari. Kama jinsi leo kuna darasa zetu hizi kuna watu wanazifuatilia mashaallah hivyo. Sasa wewe unalala unaniota, wewe unaandaa hizi darasa, ndio huyu kalala akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia unaenda wapi? Mtume anamwambia kwenye usingizi unaenda wapi? Akasema uridu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, faqala aqri'uhu minni salam. Mtume akamwambia unaendea wapi? Akamwambia ninaenda kwa Muhammad bin Ismail Bukhari. Mtume akamwambia mtolee salamu kutoka kwa Mtume. Alimtolea salamu Imam Bukhari. Kwa sababu Imam Bukhari alikuwa ni mtu anapenda mazoezi. Alikuwa anaenda mara nyingi kujifundisha kutupa na kutupa. Anasema sikuwahi kumuona anakosea anapotupa, isipokuwa mara pili tu. Akawa kila wakati yeye anapatia anapotupa, na akawa hashindwa. Nikifanya musabaka wa kukimbizana, kukimbia, anakushindeni. Yaani kwa lugha yetu ya leo alikuwa hafungwi. Sio hafungwi kwa ubishi. Kuna mtu afungwe kwa ubishi, lakini kwenye uhakika anafungwa. Yeye alikuwa hafungwi kwa uhakika kweli. Imam Bukhari anakuambia sikuwahi kula kitunguu swaumu kibichi au kitunguu maji kwa sababu ya kuogopa nisiwanukie watu. Naona kisi waimamu hao wakubwa walikuwa hawapendi kunuka vibaya. Sasa zile totoro zimetoka wapi? Nisha kushareheshia bana. Muhammad bin Abi Hatim mwanafunzi wake anasema amla al-Bukhari yawman alayya hadithan kathiran fakhafa malali faqala tib nafsan fa inna ahla al-malahi fi malahihim wa ahla as-sana'ati fi sana'atihim wat-tujjar fi tijaratihim wa anta ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi. Ili neno nimeliona kalifurahia sana, napenda kuambia watu tongo karibu, napenda kuambia hili neno. Muhammad bin Abi Hatim mwanafunzi wa Imam Bukhari alikuwa anamshindikiza kwenye safari zake. Imam Bukhari anampa hadithi, yani kitabu cha Sahih Bukhari. Imam Bukhari alikuwa anampa mwanafunzi anamwambia, yeye anaandika mpaka kikatufikia. Siku moja wako anaandika, hiyo siku Imam Bukhari akawa amechangamka sana, anataka kitabu kiishe, akampa hadithi nyingi sana. Akawa anaogopa, la mwanafunzi amechoka. Kama jinsi mimi kuna wakati nachangamka kwenye darasa najisahau, shekhe, nakwenda nakwenda nakwenda, hiyo saa sita hiyo ni elimu shekhe, usinilaumu. Zumu mpaka saa sita bana, zumu gani? Ni uroho wa elimu. Wewe kama unasikia roho yako imechoka, ndio jichunguze vizuri sasa. Uroho wa elimu unakuwa hivyo. Imam Bukhari akampa akampa akampa, akaja kujishtua, nisije kumwacha malala mwanafunzi wangu, nisije kumwacha mtepeto, nisije kumwacha mwanafunzi wangu mtepeto au mdebebe. Kisha akafika ananipa moyo, akaambia usijali, ampa mawaidha. Anapenda kuwapa watu mawaidha. Watu wa miziki huwa hawachoki. Umesikia Imam Bukhari?
Anawajua kumbe wakati wake alikuwepo. Wallahi, watazamini watu wa muziki kwenye sherehe za harusi, wallahi usiku mzima wanakesha kwenye muziki, usiku mzima wanakesha. Akaambia watu wa muziki huwa hawachoki. Unalia eti Zoom mpaka saa 6, watu wa muziki wanakesha. Tazamini kwenye maharusi wanavaa sare, na watu kazini kwao hawachoki. Ni kweli Sheikh, mtu unatumika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huku Ulaya kuna watu wengine kuna kazi mbili, mtu anachapa kazi mbili hachoki. Wafanya biashara hawachoki asubuhi mpaka usiku. Watazameni wauza mkaa haugagi mchana na kuoga usiku, sababu mchana mzima kwenye mikaa. Wewe unachoka aje? Uko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe kwenye darasa usiwe unachoka, wewe uko pamoja, uko unakaa pamoja na Mtume. Sheikh Imam Bukhari anatupa mawaidha. Mwanafunzi akamwambia Imam Bukhari, laisa shay'un min hadha yarhamuka Allah illa wa ana ara alhadha li nafsi fi. Akamwambia Imam Bukhari, hapana, unanizania. Tunasema kila mtu anadhani. Imam Bukhari amzania mwanafunzi wake, unanidhania mimi kwanza ndio nafurahi, naomba usimalize. Unaona wanafunzi wa ukweli, umeona faida. Ukimzania mtu muulize. Imam Bukhari amemuuliza mwanafunzi. Subhanallah, subhanallah. Imam Bukhari anasema eti ma aradtu an atakallama bikalamin fihi dhikru dunya illa bada'tu bihamdillahi wathanai alayhi, sikuwahi kuzungumza mazungumzo ya kidunia isipokuwa nimeanza na mukaddima. Tasawar, mtu anakuja anataka mathalan muongee kuhusu masala ya masala yenu ya kidunia, akusalimie mfano au kwenye simu tu, kwenye Zoom afu kwenye WhatsApp, mtu akupigia simu titi titi, unaitika tu alo, anaanza innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu mpaka mwisho akwambia vipi sasa habari zako, upo salama? Akamwambia sasa mimi kwa hiyo nataka nitolea mawaidha. Watu walio wanasema Imam Bukhari anafanya hivyo, na ipo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kikao ambacho hakina utajo wa Allah, hicho kikao kimekatika. Imam Bukhari, kuna mtu mmoja alimtembezea bustani lake, lilipamba kabisa, lilikuwa na matunda, linapita maji kwa chini kwa chini, mito. Akamwambia Imam Bukhari, unaona aje kuhusu hii bustani? Unajua alimjibu akamwambia, hadhihi alhayatu, yani pita. Leo mtu anafika kwenye nyumba ya mtu anatoa macho, hiyo nimeona nyumba yake huyu jamaa wallahi ana pesa kweli, yaani anafungua mlango kwa remote. Unanisikia? Kwani watu yani tunapenda dunia hizi siku mpaka wanakubali kwenda kuolewa na mtu mwenye muovu kwa sababu tu ya pesa yake, mtu asiyefaa, unafuata pesa, muuza droga. Usiwekee bifu, unawekea bifu unasema vibaya kwa sababu unaolewa na muuza droga. Mimi natoa mawaidha tu, nasuluhisha umma. Imam Bukhari aliwahi kumkopesha mtu pesa, alimkopesha mtu pesa, yule mtu akamkwepa. Kumbe watu walikuwa tangia zamani. Sasa ilikuwa ni pesa nyingi, mpaka anasema Imam Dhahabi qata alayhi malan kathira, ilikuwa ni mali, ni pesa nyingi ya Imam Bukhari. Kakwepa yule jamaa. Wa nahnu indahu bifirabli faqulna lahu yanbaghi an ta'bura wa ta'khudhahu bimali faqala laysa lana an nurawwi'ahu. Tukajua kama yule jamaa yuko karibu yetu, tukaambia Imam Bukhari tusafi, iko karibu, tumfuate umdai hela yako. Imam Bukhari akasema sitaki kumtisha. Unajua mtu ambaye yuko deni lake kuna furaha unaogopa.
Sitaki kumtisha. Imam Bukhari anasema ma tawallaitu shiraa shay'in wala bai'ahu qat, sikuwahi kufanya biashara hata siku moja, wala kuna kununua kitu sikuwahi. Nikamwambia Imam Bukhari, sasa uko unaishi aje kwenye safari yako ilikuwa ni aje? Akasema Allah amenipa watu wakanitosheleza na wao, kama siwapati tajuju tumbo litajiju. Amr ibn Hafs al-Ashqar anasema siku moja tulikuwa tuko pamoja na Bukhari, Imam Bukhari anatupa hadithi, atupa elimu, tukawa tumemkosa kwenye darasa fulani, hakuja. Tukamtafuta, tukaja kumkuta nyumbani kwake yuko patupu, hana nguo. Tukashangaa, tukakusanya wanafunzi pesa, tukakusanya mbili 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 mbili, tukamnunulia nguo. Unasikia maimamu shekh, wanafunzi mnakaa tu mnazubazuba, amjue mashehe zenu wanaenda wanaishi aje, wanakuwa wanakusanya elimu, wanamwasha tu imamu, kumbe hana nguo, nguo zimemuishia shekh. Anasema nimeenda kutafuta elimu kwa Adam ibn Abi Iyas, wakati ukaniishia chakula kikaniishia, hata jaaltu atanawala alhashish, nikawa nakula majani, wala ukhbir bidhalika ahad, simwambii mtu. Ulama rabbaniyun huwa hawaombagi ombagi. Kwa hiyo ukiona wale washehe ambao yuko kwenye muhadhara anaomba sadaka bana, nichangieni sadaka za si ticket, inakuwa ni dosari. Ulama rabbaniyun hawafanyaji hivyo, wako na haya, la yasaluna nasa ilhafa. Unabaki unaumia mwenyewe, unaungua, labda ndio ajikumbushe. Falamma kana al-yawm athalith, ilipokuwa siku ya pili, atani ati lam a'rif, alinijia mtu simjui. Fanawalani surata dananir, akanipa kabusuru ka pesa, akanambia anfiq ala nafsi, utakufa, jihudumie. Yani huyu ni malaika, mimi nijifikiria ni malaika huyu, hii si karama. Allah anampa Imam Bukhari, hakuna mtu anajua. Kuna neno Al-Husayn As-Samarqandi anasema, wallahi limeniathiri sana, nisikilize. Anasema hivi: kana Muhammad ibn Ismail makhsusan bi thalath khisal ma kana fihi min al-khisal al-mahmuda. Muhammad bin Ismail Bukhari alikuwa na sifa tatu nilikuwa nazipenda sana, ingawa pako zingine nyingi, lakini tatu. Na zipi? Kana qalila al-kalam, alikuwa ni mchache wa maneno. Na wewe jitahidi usiwe maneno mengi, sio sifa nzuri. Yani mtu unasema kila kitu Sheikh, kila kitu unasema. Ndugu yangu, kuna mambo mengine usiyasemi, bakia nayo yataleta matatizo. Na siri za watu unatoa siri. Imamu Bukhari hakuwa hivyo. Wa kana la yatma'u fima inda an-nas, alikuwa hatamani yenye kwenye mikono ya watu, haombi. Wa kana la yashtaghilu bi umuri nnas, alikuwa hajishughulishi na mambo ya watu. Ya, ushasikia habari, ushasikia nikupe ubuyu, si fulani hivi na hivi. Ulama wakuu hakuwaga hivyo ndugu yangu. Kullu shughuluhu kana fil ilm, alikuwa anajishughulisha na elimu sana, mpaka alishindwa kuvumilia Suleiman. Anasema ma raaitu biaini mundu 60 sana afqahu wala awra'u wala azhad fi dunya min Muhammad ibn Ismail. Ma raaitu mundu 60 sana afqaha wala awra'a wala azhada fi dunya min al-Bukhari. Miaka 60 nimeona mashehe wengi wakubwa kwa sijaona mtu ana elimu ya fiqhi na uchamungu na kuipa nyongo dunia kama Imam Bukhari.
Imam Bukhari kwake alikuwa watu wote wako sawa sawa, adhaifu walqawi, mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu. Imam Bukhari anasema niwahi kupata kazi kangu kazuri, nilikuwa napata mshahara mzuri. Huyo mshahara wote nilikuwa nikiupata nanunua ni vitabu. Yaani naweka hizo pesa zote naziweka kwenye elimu. Mwanafunzi wake Muhammad bin Abi Hatim akamwambia, lakini hizo pesa zako ungeziweka ukashughulika na dunia, ukawa na elimu, ukawa shehe tajiri. Ni kweli vizuri kama jinsi leo tunasema, lazima mtu awe shehe tajiri, watu kuogope bwana. Shehe bila pesa utadharauliwa. Akamlaumu Imam Bukhari, lazima shehe na wewe uwe tajiri. Imam Bukhari akasema ma inda Allahi khairu, lakini Allah ametuandalia ni kheri na yenye kubaki. Wallahi mwanafunzi wake ameniathiri sana, anaitwa Muhammad ibn Abi Hatim. Anasema huyu ndo alikuwa aliacha, huyu mwanafunzi aliacha na yeye kazi kwa sababu ya kumshindikiza Imam Bukhari na kuandika hadithi ili tupate sahihi al-Bukhari, ulimwenguni tupate sahihi al-Bukhari. Sasa akawa hana nafasi ya kuishi na hali ni nzito, ataishi yake. Akaenda kukopesha nyumba, akanunua vila kwa mkopo dirham 120, hela nyingi kwa leo. Imam Bukhari alipojua akasikitika, akaona mimi namshughulisha huyu mwanafunzi wangu maskini. Akawa alimtuma nenda kwa tajiri fulani. Huyo tajiri ni mtu anamkubali Imam Bukhari, anajua utajiri nikimuomba, ishakuwa ni dharura, nikimuomba atatoa. Kuna wakati inakuwa ni dharura uombe, inabidi uwajue ni watu gani ambao utawaomba. Sheikh, ikitokea hali ya dharura ujue ni watu gani utawaomba. Kuna watu wengine ukiwaomba ni problem, catastrophe, utakuwa barabarani Sheikh, habari zako ziko nje, habari zako ziko barabarani bana. Imam Bukhari akamwambia nenda kwa tajiri fulani, mwambie akupe dirham 120. Alipoenda yule mwanafunzi ajui, akaenda kwa yule tajiri akachukua zile pesa akamletea Imam Bukhari. Imam Bukhari akamwambia khudhhu ilaika fasrifuhu fi thamani manzil, nenda ukatumie ukalipe nyumba umekopesha ile nyumba yako. Subhanallah. Kuna kisema imamu walikuwa wacha Mungu, maanake yeye anazihitaji azichukue yeye, anampa mwanafunzi wake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima japokuwa wanahitaji. Hao ndio mashehe, si ndio masahaba Mtume anawasifia, Allah anawasifia kwenye Qur'an. Faqultu, mwanafunzi anasema qad qabiltuhu mink, akashukuru, wa shakartuhu, nimekubali, akashukuru. Waqbalna ala alkitabati wa kunna fi tasnif aljami', tulipokuwa tuko tunaandika sasa kitabu Sahih Bukhari, tukaandika sana. Baada ya muda Imam Bukhari akamwambia li jawari wa mraa wa anta azabun falladhi yajibu ala an unasifaka falladhi yajibu alayya an unasifaka linastawiya fi lmali wa ghayrihi wa arbahu alayka fi dhalik au arbaha alayka fi dhalik. Akaambia mwanafunzi wake, we mimi na tuko tunaandika, mimi nakupa elimu naandika, tuko sawa sawa. Mimi nasema napata sababu za kusema zile hadithi nimekunywa, na wewe unaandika unapata sababu za kuandika, maana tuko sawa sawa. Lakini mimi nimejaliwa kuwa na vijakazi na niko na mke sasa, na wewe ni kijana hujaoa, inabidi tulingane, tulingane. Njoo kwangu utazame ni kitu gani katika Hivi vitu nimemiliki, njoo kwangu tena, katika ni kitu gani katika hivi vitu nimemiliki, na wewe uchukue, tuwe sawa sawa. Si Answar ndio anafanya hivyo, iko na kesi yake wawili, ndio mchague unampenda, nimpe talaka ikae eda umuoe. Wanafuata aya Sheikh, wanafuata hizi aya. Mtu anamwambia ah, unazi aya hizo aya ni za wakati wa zamani, sio wakati wetu. Mcha Mungu anajitahidi akiwa na wake wawili atakuchagulia yule mwenye ampende. Tunajitolea wasahaba wa Madina kwa wanafanya kuchukua umpende, kila kuchagulia wawili. Leo watu tunahamana, tunachukiana kwa sababu ya wanawake. Ule mwanafunzi alikuwa ni mwerevu, akamwambia rahimakallah akthar, akasema qad fa'alta rahimakallah akthar min dhalika, wallahi ushanifanyia zaidi ya hivi. Idh anzaltani min nafsika ma lam tunzil ahada, uliniweka karibu yako sehemu ambayo hujamweka yeyote. Wa halaltu minka mahala alwalad, yani mimi mwanafunzi wako nimechukua kama nafasi ya mtoto wako, nafasi ya mtoto. Imam Bukhari ameweka wanafunzi wake nafasi ya mtoto wake. Wewe mjue hata mwanafunzi wako anaishi vipi.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.